Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, mtakuwa nami Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Ni ambaye Mungu ananipa nafasi kuwa na wewe tena kwa ajili ya kuendelea kusoma na kutafakari neno lake. Kumbuka, kila siku unashauriwa na wataalamu wa afya ule chakula kwa mlo kamili kwa ustawi wa afya yako na kinga ya mwili wako iwe safi. Na ndivyo pia watu wa kiroho tunashauriwa kwamba kila siku tusome Biblia kwa ajili ya ustawi wa kinga ya roho zetu na miili yetu. Karibuni sana wapendwa, tusome neno la Mungu kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Mtakuwa nami Mwalimu Petro kama nilivyoeleza, na leo tutaendelea na kitabu chetu cha Mwanzo, ambapo leo tutakihitimisha kwa kuangalia zile kurasa mbili za mwisho kabisa, ambapo ni ukurasa wa sura ya 49 na sura ya 50. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo unapotupa nafasi kuendelea na usomaji huu wa neno lako kwa njia ya sauti. Tunaamini Mungu, neema yako imekuwa ikitutunza tangu siku ile tunapoanza kusoma kitabu hichi cha Mwanzo hadi leo tunapoenda kukihitimisha. Tunaomba Roho Mtakatifu kawe pamoja na sisi, ukatusaidie kuendelea kuimarishwa kwa neno lako hili la uzima, ili Mungu kupitia neno lako hili tuendelee kukua kiroho, tuendelee kupokea uponyaji, tuendelee kupokea majibu juu ya maisha yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Ninaomba uandae Biblia yako pembeni ili tutakapoanza uwe unafuatilia kwa kusoma kwenye Biblia yako. Na leo tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 49 na sura ya 50, ambapo katika sura ya 49 tutapata nafasi ya kuona namna Yakobo anavyowabariki watoto wake 12, jinsi ambavyo kila mtoto alibarikiwa na alipewa baraka yake ya kipekee. Lakini pia tutapata nafasi ya kuangalia kifo cha Yakobo, na katika sura ya 50 tutapata nafasi ya kuangalia kuzikwa kwake Yakobo kulivyokuwa, na pia tutapata nafasi ya kuangalia kifo cha Yusufu. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project kwa ajili ya kuanza rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 49. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni, mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu, umepanda. Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Atafunga punda wake katika mzabibu, na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Amefua nguo zake kwa mvinyo, na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo, na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Isakari ni punda hodari, ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali paraha Kuwa pema, na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Dani atahukumu watu wake kama moja ya makabila ya Israeli. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Wokovu wako nimeungoja, Ee Bwana. Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino. Asheri, chakula chake kitakuwa kinono, naye atatoa tunu za kifalme. Naftali ni ayala aliyefunguliwa, anatoa maneno mazuri. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamudhi. Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia, kwa mibaraka mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya milima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Benyamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua-rarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki. Akawaamuru akasema, mimi ninakwenda kukusanywa pamoja na watu wangu, nizike pamoja na baba zangu katika pango iliyomo shambani mwa Efroni Mhiti, katika ile pango iliyomo shambani mwa Makpela iliyo mbele ya Mamre katika nchi ya Kanaani, aliyoinunua Ibrahimu pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti, pawe milki yake ya kuzikia. Humo walimzika Ibrahimu na Sara mkewe, humo wakamzika Isaka na Rebeka mkewe, nami humo nikamzika Lea. Shamba na pango iliyomo lililonunuliwa kwa wazawa wa Hethi. Basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani, akafa, akakusanywa pamoja na watu wake. Mlango wa 50. Yusufu akamwangukia babaye usoni, akamlilia, akambusu. Yusufu akawaagiza watumishi wake waganga kwamba wampake baba yake dawa asioze. Waganga wakampaka dawa Israeli. Siku zake 40 zikaisha, maana hivyo hutimiza siku za kupaka dawa. Wamisri wakamlilia siku 70. Siku za kumlilia zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao akinena, kama nimeona neema machoni penu, tafadhali mkaseme masikioni mwa Farao mkinena, baba yangu aliniapisha akisema, mimi ni katika kufa, unizike katika kaburi langu nililojichimbia katika nchi ya Kanaani. Basi tafadhali uniruhusu niende sasa nikamzike babangu, nami nitarudi. Farao akasema, uende ukamzike baba yako kama alivyokuapisha. Basi Yusufu akaenda amzike babaye, na watumwa wote wa Farao wakaenda pamoja naye, wazee wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri, na nyumba yote ya Yusufu na nduguze na nyumba ya babaye. Wakaacha watoto wao tu na kondoo zao na ng'ombe zao katika nchi ya Gosheni. Kisha wakaenda pamoja naye wapanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana. Wakaja mpaka sakafu ya Atadi iliyo ng'ambo ya Yordani, wakaomboleza huko maombolezo makuu mazito sana. Akafanya matanga ya babaye siku 7. Nao waliokaa katika nchi, wale wa Kanaani, walipoyaona matanga katika sakafu ya Atadi, wakasema, matanga haya ya Wamisri ni makuu. Kwa hiyo mahali pale paliitwa Abel Misri, iliyo ng'ambo ya Yordani. Wanawe wakamfanyia kama alivyowaagiza.
Kwa kuwa wanawe wakamchukua mpaka nchi ya Kanaani,
Nao wakamzika katika pango ya shamba la Makpela.
iliyo mbele ya Mamre, aliyoinunua Ibrahimu pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti, pawe milki yake pa kuzikia. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye, baada ya kumzika babaye. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni hivi Yusufu, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema,
Tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope.
Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa, kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri wana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu.
Basi Yusufu akafa.
Mwenye miaka 110. Wakampa dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri.